Karibu karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza. Nakuletea mada inayosema mwanaume anapotaka umfanyie usichokizoea, uhusiano wenu upo hatarini. Mwanaume anapotaka umfanyie usichokizoea, uhusiano wenu uko hatarini. Sasa nakuletea mada hii tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mwaka 2024. Nimegundua kwamba kuna mambo mengi ambayo wanaume wanayataka lakini wanawake hawajui jinsi ya kuwapatia. Nimekuwa nalizungumza hili katika mada mbalimbali ambazo nimekuwa nazitoa hapa. Nimelizungumza katika kupita tu nikaligusia, lakini nimeona kwamba leo nililete kwa uzito tofauti na ule ambao nimekuwa naligusia kwenye mada nyingine tofauti, kwa sababu nimekutana na kesi mbili za wanawake ambao wako ndani ya ndoa. Umekuta mwanaume anataka kitu ambacho mwanamke hajakizoea. Hebu nikuulize mwanamke, bila shaka unajua kwamba kuna wanaume ambao wangependa wakutane na mwanamke ambaye ni bikira, mwanamke ambaye hajawahi kukutana na mwanamume yoyote yule. Hiyo kesi zipo. Wanawake wengi wanajua kwamba wanaume wanapenda mwanaume mwenye uke unaobana vizuri, unabana, anapata msuguano wa kutosha mwingi, hilo unalijua. Lakini je, unajua ni mikao gani ambayo mwanaume anaipendelea zaidi? Na wewe unaweza kuwa unaona kwamba ili mradi mwanaume amemaliza kwa mkao wa kifo cha mende, mwanamke amelala, mwanaume yuko juu, wewe unaona huo mkao, mradi mwanaume amemaliza, unaona huo mwanaume anaupendelea huu mkao. Tafiti za mada hii zinaonyesha kwamba mwanamke ambaye anashindwa kuanzisha mkao tofauti na ile ambayo umezoea anaboa. Sasa sikiliza mwanaume huyu ambaye amezungumza kwa Kiingereza, anasema hivi: a girl who won't initiate any change during love making, it is always me telling her what to do, she is terribly boring. Kwa hivyo mwanamke ambaye hawezi akaanzisha badiliko katika tendo la wanandoa, kila siku mimi ndio namwambia tufanye hivi, tufanye hivi, kila siku ndio namwambia. Sasa huyo anaboa vibaya sana, tena anatisha, nitamkimbia. Kama mwanaume mmoja akasemaje? Akasemaje huyu mwanaume? Akasema nikutana mwanamke kama huyo namtomba miezi 4 alafu namwacha. Mwanaume asema hivi, asema hivi, asema, namtomba miezi 4 alafu nakimbia. Ataumia, atalia, shauri lake. Sasa imagine uko ndani ya ndoa na wewe uko hivyo. Inatisha. Kwa nini inatisha? Kwa sababu gani? Akienda nje akakutana na kitu ambacho hakutarajia kukutana nacho, lakini akakipendelea, itakuwa ni shida. Hebu fikiria huyu mwanamke yuko ndani ya ndoa miaka 12. Sawa? Mume wake kasafiri kaenda Uganda. Kaenda Uganda akakutana na mwanamke ambaye anarusha maji. Anarudi anamkomalia mke wake, nataka na wewe urushe maji. Sasa shida, bahati mbaya mwanamume mwenyewe anakibamia. Namuuliza mwanamke, vipi ana dudu lake kubwa au dogo? Asema sio kubwa wala sio dogo. Maana yake ni kibamia, lakini ameshindwa kuniambia ukweli. Sasa lakini anataka, ana kibamia, lakini anataka mwanamke anayerusha maji. Unaona jinsi gani? Yaani mwanaume anajivunia kuona kwamba amefanikiwa kumrushisha maji mwanamke. Mwanamke anajivunia kuona kwamba amefanikiwa kufanya mwanamke apige makelele anapofika kileleni. Sasa wewe hujui jinsi ya kupigishwa, ufanyeje mapenzi mpaka upige makelele? Sasa unaigiza, unamdanganya mwanaume kwamba umefika kileleni, kwamba hujafika. Tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba asilimia 67 hadi 84, inategemea ni nchi gani hiyo. No. Wanawake wengi wanadanganya wanaume kwamba wamefika kileleni, kumbe hawajafika. Sasa asilimia 67 ni kubwa sana, na wewe sasa unayeangalia video hii ni mmoja wapo. Nafanya utafiti huo Mwanza, asilimia kubwa ya wanawake wako hivyo, wanadanganya wanaume kwamba wamefika kileleni hao. Sasa huyo ni mwanamke mmoja anaambiwa anataka urushe maji. Sasa basi, baya zaidi ambayo alisababisha nikuletea mada hii, nimeongea na mama yuko ndani ya ndoa, mume wake anamtaka kinyume na maumbile.
Ndani ya ndoa ya miaka 14. Dada mzuri, ukimwangalia kwenye profile yake ya WhatsApp, mzuri kweli. Kwa hiyo ukitarajia kwamba uzuri wako ndio ambao utaweza kumaintain ndoa yako, uko hatarini. Ukitarajia kwamba kwa sababu wewe una pesa, una elimu, sijui una muonekano mzuri, una mahips na nini, hiyo ndio peke yake itaweza ku maintain, kudumisha uhusiano wako katika kiwango kile kile, uko katika hali ya hatari sana. Wanawake wengi wanajua kwamba, wanafikiri kwamba wanajua kunyonya. Sasa ukimnyonya mwanaume tu umemaliza. Sasa nimekutana na wanawake ambao wanajua kwamba nikimpa mwanaume kinyume na maumbile ataniganda. Nimeshawahi kutongozwa na mwanamke. Huyu mwanamke nilikuwa naenda saluni, yeye saluni nilikuwa napenda sana kwenda hiyo saluni. Sawa. Nilikuwa napenda kwenye hiyo saluni sana. Sasa akanizoea. Jina lake linaanzia na C. Ni muda mrefu kidogo. Sawa, muda mrefu sana. Sasa akanizoea. Sasa siku moja nikamkuta hotelini. Anakula sana, nataka nimlipie. Sasa tukawa tumekaa mwezi mmoja tunaongea. Anataka nimlipie. Ananiambia mimi mwanaume lazima nimpe tigo. Mwanaume lazima nimpe tigo. Tigo ndio kinyume na maumbile, siku hizi imekuja yasi. Sijui yasi ni nini sasa. Tigo imebadilika, imekuwa yasi. Sasa asilimia kubwa ya wanaume sasa hivi kutokana na kuwepo na picha za ngono mitandaoni, watu wanaangalia. Unaona, wanajifunza vitu ambavyo vingine ni vya ajabu, vipendelei. Sasa hebu fikiria, sisemi kwamba mwanamke akitaka kinyume, mwanaume akitaka kinyume na maumbile umpe ni haramu hiyo. Sawa, hiyo ni haramu. Ina madhara yake. Sasa huyu mwanamke anasema anajua kwamba kutembea kinyume na maumbile na mwanaume ina madhara. Anasema anajua, lakini nikampa mara ya kwanza nikaumia. Mara ya pili akaweka mafuta sikuumia sana. Mara ya tatu sikuumia. Lakini sasa daktari anafanya lakini nachukia. Lakini nafanya naye, lakini sipendi hiki kitu kiendelee. Nifanyeje? Sasa shida iliyopo ni hivi. Mwanaume akionja kinyume na maumbile, kule kuna anapata msuguano mwingi kuliko akienda katika hali ya kawaida. Sasa na asilimia kubwa ya wanaume wamepitia mchezo wa kujichua, masturbation. Anajichua kwa mkono wake mpaka anafika kilele. Sasa ile inampa msuguano mwingi na ana control ule msuguano yeye mwenyewe. Sasa akionja kinyume na maumbile akapata msuguano mwingi, akafika kileleni huko anapiga makelele. Alafu kwako wewe hujui vitu vya kumfanyia mwanaume afike kileleni mpaka anapiga kelele, anakuwa na miguno, haitokei kabisa kwako. Wewe unaona ni sawa, ili mradi amefika kileleni, unaboa, lakini utaambiwa. Jinsi ya kumkatikia mwanaume kiuno hujui. Jinsi ya kukalia dudu. Mwingine unakalia dudu alafu unarusha unakwenda haraka haraka mpaka dudu linachomoka. Likichomoka afu likaishiwa nguvu, kesi inakuwa kwako, unalaumiwa wewe. Likachomoka alafu wewe unaendelea kuruka, akaingia kwake limesimama, ukalibonyeza, akaingilia pembeni, akaingia kwenye tundu, akaumia. Kesi inakuja kwako wewe, unaonekana kwamba wewe ni mkatili. Mkao wa chuma mboga na wenyewe hujui hata jinsi ya kumkatikia mwanaume. Mkao wa chuma mboga unaweza ukamkatikia mwanaume, ila wewe hulijui, lakini unaona ni sawa tu. Ndio nakwambia hivi, mwanaume anapotaka umfanyie usichokizoea, uhusiano wenu uko hatarini. Sikudanganyi, ni kweli. No. Unafanya mapenzi na mwanaume, yaani kama vile umepewa kazi ya kupiga deki barabara ya vumbi. Yaani kama unajilazimisha, huna uchangamfu wa aina yoyote. Huna maneno ya kumuongelesha mwanaume wakati wa ndoa. Unafanya mapenzi kibubububu. Unaboa, lakini hutaambiwa. Ataambiwa mchepuko, mke wangu anaboa ndio maana nimechepuka. Mchepuko ndio unayeambiwa, mke wangu anaboa bwana. Hata kuweka miguu hajui. Kuna staili za kuweka miguu. Huyu dada aliniambia kwamba mume wake anataka arushe maji. Nikamwambia ushauri unalipia shilingi 5,000. Akalipa shilingi 5,000. Nikamwambia miguu unaweka kwa staili hii. Akasema hivi. Sasa nimemweleza vitu vinne. Nimemweleza vitu vinne ili urushe maji. Nimemweleza vitu vinne. Kaenda huko kakaa, baada ya saa moja ameshasahau kimoja. Ananipigia simu tena. Ulisemaje kuhusu hili? Akasema mume wangu anarudi leo, alikuwa safari, najua atataka nimrushie maji. Ulisemaje hivi? Kwa maneno alikuwa alijui, nimemwambia tayari ameshalisahau. Kwa unaweza kuona jinsi gani ilivyo hatari.
Sasa napenda kuambia dada yangu, msikimbilie kwa mchepuko. Mfundishe mume wako jinsi ya kufanya mapenzi na wewe ili afurahie kwa kiwango cha juu sana. Sawa, sawa. Ukitaka mpenzi wako au mume wako afurahie tendo la ndoa, uonyeshe jinsi gani na wewe unashirikiana naye. Wanasema hivi, mwanaume mmoja akasemaje, if you want to have me for good, you must know how to participate in love making. Lazima ujue jinsi ya kushirikiana na mimi, utoe ushirikiano mkubwa. Sasa usipojua kwamba mwanaume aliye naye katika mwili wake ana maeneo 14 na kila eneo lina ufundi wake, lina mijonjo yake. Usipojua mikao, jinsi ya kuchezea korodani, jinsi ya kuchezea dudu lake, jinsi ya kulishika. Watu wanawake wengi wanaogopa kulishika dudu, wanafikiri kwamba atamuumiza. Pressure gani unaitumia? Spidi unayoitumia? Hiyo ni sayansi nakwambia. Sawa, usibakie tu mtu akulalamika, mume wangu anifikishi kileleni, mume wangu anifikishi kileleni. Kama dada mmoja ananiambia, dokta, sijawahi kufika kileleni, niko ndani ya ndoa miaka 7, sijawahi kufika kileleni. Sijawahi kufika kileleni. Utabakia hivyo hivyo kwa sababu gani? Hutaki shule. Shule inalipwa na kutumia video. Nina maelekezo yote nayokuambia mpaka ya kurusha maji. Sasa kama unataka kufanya kinyume na maumbile, wewe kaa kimya tu. Kama unataka kufanya kinyume na maumbile, kaa kimya. Lakini nimekwambia, nimekupa onyo, uko hatarini. Hii ni kliniki ya afya mapenzi. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, bofya pale kwenye subscribe. Subscribe ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Na waambie na marafiki zako, DR Mahaba yuko online. Bye bye.